Chama cha Wahasibu Tanzania TAA leo kimefanya mkutano na wadau wake kutoka Wizara ya Fedha na Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi Tanzania NBAA, ambapo wamejadili changamoto mbalimbali zinazoikumba taaluma ya wahasibu. Makamu wa Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania CPA Victorious Kamuntu ameelezea sababu ya kuandaa kikao hicho.
Leo tulikuwa na kikao na wadau cha kujadili changamoto mbalimbali za wahasibu na wakaguzi, wanachama wetu na wasio wanachama, ambazo wadau walizileta ili tuweze kuitisha kikao kuzijadili na kutafutia mwafaka. Tumejadili kwa hizo changamoto na tumepeana majukumu nani afanye nini, lakini changamoto nyingi zimeshaanza kufanyiwa kazi na serikali. Tumekubaliana kwamba baadhi ya changamoto ambazo bado zinaendelea zizidi tufuatilie kila tumekubaliana kwamba kama ni kufuatilia kila mhusika afuatilie ili na baadaye tuje tutoe mrejesho mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo tunashukuru kikao cha leo kimekuwa kizuri, kila mdau amejaribu kueleza na changamoto nyingine zimeonekana tayari ni za kiutawala zaidi, sio kisheria. Majibu ya hizi changamoto wategemea wahasibu na wakaguzi kwenu, tutazijadili na mengine zaidi yatatolewa ufafanuzi kwenye mkutano wetu mkuu wa wahasibu na wakaguzi ambao utatakiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu wa 7 2022. Kwa hiyo wahasibu na wakaguzi ni vizuri tutumie mkutano utakuwa ni kutujadili mambo yetu, tujadili changamoto hizo zingine, tuziibue, tujadili, naweze kupatiwa majibu, kwa sababu waziri mwenye dhamana tunaye. Kwa hiyo tutegemee kila mhasibu na mkaguzi kuhakikisha anahudhuria ili kupitia mgeni rasmi Waziri wa Fedha na Mipango, majibu haya yanaweza kupatikana kirahisi.
Pia kutoka Wizara ya Fedha iliwakilishwa na Dr. Kalugendo John ambaye ni mhasibu mkuu wa hesabu za majumuisho. Mbali na kuelezea malengo ya kikao hiki, pia alipata nafasi ya kualika katika mkutano mkuu wa wahasibu na wakaguzi.
Kikubwa ni kuhusu jinsi ya kuona kada yetu ya uhasibu inavyoweza kutoa mchango, lakini pia jinsi ambavyo serikali inasapoti hiyo sekta yenyewe ya uhasibu. Tukizingatia sasa hivi tuna viwango vya uhasibu ambao tuna comply na vyenyewe, ambao wahasibu wote wanatamani waweze kuvitumia ipasavyo kwa ajili ya kulinganishwa na mataasisi mengine. Kwa hiyo tuna encourage wa stakeholders wetu waweze kuwatumia wahasibu wetu, sasa wenye sifa ambazo zinatambulika na bodi yetu ya uhasibu NBAA, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya katika kuhasibu na kutengeneza vitabu vyetu, sasa ukaguzi ambao unalenga kutoa tija kwa ajili ya fani yetu ya kihasibu na ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Vile vile taasisi yetu ya TAA, Tanzania Accountant Association, wameandaa mkutano ambao utafanyika tarehe 21 na 22, ni mkutano mkuu wa wanachama wote. Tunatarajia kuona michango mikubwa kutoka wanachama wetu wakichangia kuhusu taaluma yetu inavyokuwa, lakini kujadili changamoto ambazo zinakabili tasnia yetu ya uhasibu. Kwa hiyo tunatarajia waje na michango mikubwa. Lengo ni kuona tunaboresha utendaji wetu na tunaweza kutambulika nchini na kimataifa kama tunatoa mchango katika ukuaji wa uchumi.
Naye CPA Angwilile Tende kutoka Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi NBAA alielezea changamoto zinazowakuta wahasibu katika utendaji wao wa kazi.
Katika kikao hiki kwa ujumla tumejadili changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wahasibu wetu katika utekelezaji wa majukumu yao hapa nchini. Sasa wadau wote kwa pamoja tumezichukua hizi changamoto na kila upande, ikiwemo wizara mama ambayo ni Wizara ya Fedha, na sisi Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi, na vile vile Chama cha Wahasibu hapa nchini. Kila upande umechukua hizo changamoto na kwenda kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kwenda kuzitatua na kuzifanyia kazi ili mwisho wa siku taaluma ya uhasibu hapa nchini ikapate maendeleo zaidi na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wetu hapa nchini. Kwa ujumla kikao hiki kimeangalia ni jinsi gani kinaweza kikaangalia taaluma hiyo ya uhasibu inaweza ikachangia katika uendelezaji wa uchumi wetu hapa nchini, na kuangalia pande zote hizi ambazo tumekutana leo ni kwa namna gani nazo zinaweza zikasaidia katika kulifanyia kazi hilo.
Kutoka Chama cha Wahasibu Tanzania, CPA Ali Bukuku alitoa shukrani kutokana na ushirikiano wanaopata kutoka serikalini.
Upande wetu sisi kama Tanzania Association of Accountants tunashukuru sana ushirikiano ambao tunapewa kila siku kutoka serikalini na wadau wengine, na tunawapongeza sana kwa jitihada zao ambazo wanaziweka kuhakikisha kwamba TAA tunafanikiwa katika kuwahudumia wahasibu wote Tanzania.
Nikiripoti kutoka Chama cha Wahasibu Tanzania, ni mimi Faraja kutoka Uhasibu TV.